Abubakar akatokeza mtu mmoja anaitwa Musailima al-Kadhab kutoka maeneo haya haya wanaotoka jamaa zetu Vikanzu. Wanakasirika mimi nikiwaambia, lakini ndio huko kwenye asili ya Vikanzu huko ndio kuna watu wakaidi na wakorofi, na ndiko alikokwenda akaishia maisha yake pande za huko huko. Huyu Musailima walitokea wengi, lakini huyu Musailima ndio aliofanya vituko zaidi. Musailima al-Kadhab alijulikana kwa jina la Kadhabu, muongo, kwa sababu ya uongo wake. Yeye alisema naye anashukiwa na Qur'ani. Sasa akaambiwa hebu tupe Qur'ani yako. Akizitoa hizo Qur'ani zake utacheka mpaka mbavu zikume. Kakaa siku akasema hiyo tayari ishakuja. Akamwambia tupe. Akasema alfilu malfilu wama adraka malfilu hayawanun lahu khurtumun tawilu sadaqa Allahu alazim. Kamaliza. Alfilu malfilu, tembo unamjua nani tembo? Hayawanun lahu wama adraka malfilu, na unajua nini kitakachokujulisha tembo? Hayawanun lahu khurtumun tawilu, ni mnyama mwenye mkonge mrefu. Kamaliza sura hiyo. Kachukua alqariyatu malqariya wama adraka malqariya yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Kaiga vile vile mtindo, kachukua maneno mengine kayaweka, lakini haya mtindo kaupatia, haya maneno aliyoweka ni porojo tupu, wala halina maana yote. Akachukua nyingine, inna a'tainaka aljababira fasalli lirabbika wajira inna shani'aka huwal khasira. Akachukua inna a'tainaka alkauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akachukua vile vile, lakini akatoa maneno yale akaweka maneno yake, inna a'tainaka aljababira, hakika sisi tumekupa watemi, unao hapa wamekuzunguka kibao watemi. Fasalli lirabbika wahajira, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uhame hame, usikae mahala pamoja we, iwe unarukaruka kama ndege, mti huu mti huu mti huu. Inna shani'aka huwal khasira, hakika adui yako ndo atakayekula hasara. Kamaliza. Anazo sura zake kama 10 hivi. Dhifda'u ya dhifda'u niqima taniqina fala sharaba tamna'ina wala almaa tukadirina. E chura we chura, koroma utakavyo koroma chura, humzuii mtu kunywa maji wala maji yenyewe huyatibui. Kamaliza. Watu wake wanamfuata kwa burudani tu, lakini kwa ule uwezo hasa wa kufanya kitu cha maana kikaleta mazingatio sifuri. Au imekuwa kuku kapanda baskeli, bata kavaa raizoni, kila akshari Pugu Kariakoo. Kinachosemwa kitu gani hata ukijui, unaona watu wanahemka tu, kila akshari kila akshari Pugu Kariakoo, kuku kapanda baskeli, bata kavaa raizoni, kila akshari kila. Ilikuwa hapo hapa nyimbo simpondi mwanangu ile tena ananiamkia kabisa. Lakini ndio sasa ukitafuta ile banti kitabu kweli kuizunguka, anazungumza vitu kama vya kufurahisha furahisha hivi kwenye nyimbo, sawa, twende watu waburudike, lakini kwenye maneno ya Mungu